Tuko katika hadhara ya Mtume, na hadhara hii ikijulisha basi ni moja katika heshima ya KUMUHESHIMU MTUME, hapo kwamba katika ulimwengu wetu wa sasa KUMUHESHIMU MTUME ni kitu ambacho kwamba kimekuwa hakipatikani. Muislamu aweza kushangaa kwa nini nasema KUMUHESHIMU MTUME ni jambo ambalo kwamba halipatikani. Mara nyingine Muislamu aweza ukaona wamheshimu Mtume kumbe ndo wamkosea heshima, kwa sababu Mtume ataka kuheshimiwa mpaka katika maneno ambayo kwamba wewe wasema wakati unapomzungumzia Mtume. Mara nyingine waweza ukaweka kipindi dakika 45 ukaona wamtetea Mtume, kumbe wewe wamtukana, kwa sababu ya alfadhi ambao kwamba hazichukuani na kadri ya Mtume. Sayyidina Ali karramallahu wajhahu, moja katika maneno yake asema, idha hudithtum an rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakati mutakapozungumziwa kuhusu Mtume. Mfano mtu akaja akakutolea kisa, akakusomea sira kuhusu Mtume, asema fala tadhunnu birasulikum illa ma huwa ahna wa ahda wa atqa. Asema munapozungumziwa Mtume msimdhanie Mtume isipokuwa lile ambalo kwamba ni ahna, lenye kufurahisha zaidi kwa Mtume. Sasa wewe ukitaka kupima hichi kiasi aliyokupa Sayyidina Ali, jiulize, haya maneno ninayosema leo nikasema mbele ya Mtume atafurahi? Leo nimleke Mtume nimwambie babako na mamako wa motoni, atafurahi? Fala tadhunnu birasulikum illa ma huwa ahna. Ikiwa mimi na wewe hatutaki kutajua wazazi wetu, je, mtume wetu utamtajia vipi mzazi wake? Kipimo tu kifupi. Wa ahdau, tusimzanie mtume isipokuwa ambalo kwamba lenye uongofu zaidi. Ukija kuelezewa kuhusu mtume, fikiria, je, hili la tukuana na makamu ya mtume? Je, mtume akisifika na sifa hii itakuwa ni kweli ni mtume ambao kwamba aweza kuongoza? Na maneno haya Sayyidina Ali utaona yamechukuana na nasi za Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuonesha namna ya matamshi ya Qur'ani yanavyomjengea mtume heshima. Pana maneno mengine Mwenyezi Mungu katika Qur'ani ayabadilisha dhamiri kwa sababu ya KUMHESHIMU mtume. Yaani Qur'ani yatufundisha sisi namna KUMHESHIMU mtume. Mwenyezi Mungu atuambia huyu ni mtume wangu, hii ni Qur'ani, na ileta Qur'ani kwa mfumo Qur'ani kwa ya mheshimu mtume, kwa hivyo na nyinyi mheshimuni. Mtume sallallahu alaihi wa sallam wakati moja katika vita vyake, kabla hajapigana aliletewa ndoto. Na ndoto iliyokuja mtume akawaona wale mushrikina ni wadogo wachache sana. Na baada ya vita mtume akashinda. Lakini Mwenyezi Mungu katika kulisumulia hili jambo katika Qur'ani alimwambia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, idh yurikahumullahu fi manamika qalilan, kumbuka Mwenyezi Mungu alivyokuonesha katika ndoto kwa wale jamaa wako kidogo. Walau arakahum kathiran, lau angelikuonesha kuwa wale jamaa ni wingi. Lilipokuwa jibu ni la kufeli, hakumlekezea mtume, hakumwambia mtume la fashilta, ungelifeli, kwa sababu kufeli hakutegemezi kwa mtume. Mtume Mwenyezi Mungu akaleta iltifat, kafu yarudi kwa mtume, idh yurika humullahu fi manamika qalilan walau araka, ni mtume bado, kathiran, law walau arakahum kathiran, Mwenyezi Mungu akasema la fashiltum. Dhamiri ya kufeli wapelekwa maswahaba, kwa sababu mtume hatukuani na kufeli, mtume hufaulu tu. Yani mambo yakitengea ya mtume, ya kifeli ya maswahaba. Ile heshima kutufundisha Qur'ani namna mtume anavyotaka kuzungumziwa. Leo wewe ukae katika meza wamzungumzia mtume huyu kabla hajapewa utume alikuwa si rehma yoyote, alikuwa hajui chochote. Wewe sahihi hujapewa utume na wajua mambo tele. Hivi mimi na wewe tuna utume? Twajua mangapi?
Hebu kweli ni lai kumwambia mtume, mtume kabla hajapewa utume alikuwa hajui chochote, ulikuwa si rehema yote. Hii lugha ni hatari kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Hufika makamu Mola Subhanahu wa Ta'ala, hata katika mambo ya nyumbani ukiangalia Qur'ani, mimi na wewe tukija ikhtilafu zikianza kwenye Qur'ani, fa idha talaqtumun nisaa fatalliquhunna, fatalliquhunna, amri mkiwata wateni. Lakini kala mtume akizungumzia mambo ya nyumbani, turji man tashau, turji ilaika man tashau minhunna, kwa fi'lu mudhari, sio arji. Mtume hamrishi. Twafundishwa Qur'ani, atufundisha namna mtume tutavotakana tumkhutubie. Watuwi ilaika man tashau, kisha kwamba utakaye kumwata mwate, waman ibtaghaita, yoyote umtakaye inshallah. Angalia lugha anavyotumiwa mtume katika Qur'an, sio na ukitaka kumwacha fataliq, mwacha. Mimi na wewe fataliquhunna, waacheni. Lakini mtume lugha nyepesi. Hufika wakati hata kwenye makamu ya suali kumuulizia mtume, ikiwa suali mbaya Mwenyezi Mungu hulizungusha uliweka njibu. Mola Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim amwambia mtume, waambie hao, qul innama ana a'idhukum biwahidatin, mimi nawaidhia jambo moja tu, antaqumu mathna wa furada, antaqumu lillahi mathna wa furada. Ikiwa nyinyi kweli mwataka haki, simameni kwa ajili ya kutaka kujua haki, mathna wa furada, wawili wawili au pweke pweke, mmoja mmoja, kusaidia na fikra, mumfikirie hu mtume. Lakini Mola alivyosema thumma tatafakkaru, kisha mufikirie, alikuwa makamu ni makamu ya suali. Alikuwa Mwenyezi Mungu auliza thumma, kisha mufikirie, hal bisahibikum min jinna, je, hu mwenzenu ana wazimu hu mtume? Lakini Mwenyezi Mungu akaona nikileta suali ama Quraishi vichwa vigumu za kusema mwanzo wazimu. Mfano waulizwa, hawajaulizwa kusema mwanzo wazimu. Makureishi mashirikina hawajaulizwa, walikuwa wakisema nani? Walikuwa wasema mwanzo wazimu. Hasa je, Mwenyezi Mungu aulize, simameni mmoja mmoja, hebu mfikirie kweli huyu mtume ana wazimu, atajibu nini? Ana wazimu. Mwenyezi Mungu akasema ha, mahali ya swali alitajibu, thumma tatafakkaru ma bi sahibikum min jinna, huyu rafiki yenu hana wazimu. Manake swali jiulize wewe, mimi nakupa jibu tu. Mwenyezi Mungu aleta jibu la kuwa mtume hana wazimu. Mtume si hivi. Hata katika masala ya ghanima, ma kana linabiyin an yakuna lahu asra hatta yuthkhina fil ardhi. Wakati azungumziwa mtume kuhusu masala mateka wameshikwa, lakini Qur'ani haimuingizi mtume, na anazungumziwa nani? Ni mtume. Asema ma kana linabiyin, kwa nakira, mtume yoyote. Ya Rabbi, wamzungumzia mtume wako huyu, lakini atia mtume yoyote, changanya mpaka wa nyuma huko. Manake ile khitabu isilenge moja kwa moja kwa mtume. Ma kana linabiyin, mtume yoyote, wanakiratu fi siyaq nafi tufidul umum, mtume yoyote. Na ikifika masala ya kutaka lengo la dunia, Mwenyezi Mungu hamwambii mtume turidu aradha, alekeza masahaba turiduna aradha. Yani maana yake ilikuwa jambo zuri ulekezwa mtume, ikiwa jambo baya pigwa nalo masahaba kule. Hii ni Qur'ani yatufundisha mtume atakana tuzungumze naye vipi. Ndo mtume la mwisho nikimalizia, hata akijizungumzia yeye hutuonesha nyinyi wafuasi wangu kuweni na heshima kuchagua vilma vya kuzungumza kunihusu mimi. Mtume ataja mambo ambayo kwamba ayapenda, lakini akitaja dunia haitegemeza kwetu. Hubbiba ilayya min dunyakum at-tibu wan-nisa, imependekezwa kwangu, lakini akisema min dunia, kwa sababu dunia, jua sikia mtu kwamba dunia imemchukua ni jambo baya. Sasa mtume dunia pia, Yesu alikuwa duniani, lakini hajitegemezi dunia kwake. Hubbiba ilayya min, manake hii dunia itabaki kuwa yenu, itawakoroga nyinyi, lakini mimi sikorogwi na dunia. Yote kalimati za kumheshimu mtume. Lakini leo sikitiko, utakuta mtu amekaa amzungumzia mtume kama mtu hirimu yake, mara mtu anaenda kufanya istimbatu yake, sijui kuhusudiana ni msiba kuliko msiba wa kufa mtume. Inna lillahi wa inna ilaihi. Hivi kweli kuna msiba kuliko kufa kwa mtume? Mwanachuoni gani mpaka sahihi amesema kuna msiba zaidi ya kufa mtume?
Utaeleza vipi Waislamu kuwa kufa mtume si msiba mkubwa? Kuna msiba mkubwa mbele waja. Yaani wewe ukihusudiwa tu una gari, gari yako kaharibika, tayari ni msiba mkubwa kuliko kufa mtume. La haula wala quwwata illa billah. Mwenyezi Mungu atufundisha KUMUHESHIMU MTUME, na sisi Mwenyezi Mungu atujalie ni katika wenye kuheshimu mtume. Na miongoni lenye kujulisha heshima ya mtume ni hapa leo tumeketi kwa Ustadh Mahmud, ustadhi wetu. Hii yote yeye ameweka kwa sababu ya KUMUHESHIMU MTUME sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.